Nikafurahi, nikaona ndoto za baba wa taifa zimekamilika kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Hongereni sana wana Dodoma, hongereni sana Watanzania, hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye makao makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama chenye upendo, chama chenye direction, chama chenye maendeleo, chama kinachowahudumia Watanzania wote bila kubagua. Nije nieleze dhamira yangu pamoja na mgombea mwenza kwamba tumechukua fomu. Lakini ndugu zangu wana Dodoma na wana CCM wenzangu, tulipochaguliwa kuongoza taifa hili kwa awamu ya tano na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi, yako mengi tumeyafanya, ni mengi sana, yanahitaji siku, mwezi, miaka kuyaeleza yote. Ninyi wananchi wa Dodoma ni mashahidi. Kila mahali katika nchi hii pamefanyika kitu, kila mahali, kila utakapogusa. Kwa kumbukumbu zangu tu, shule zaidi ya msingi zilizojengwa, shule zaidi ya 908 zimejengwa katika nchi hii. Hizo ni za msingi, za sekondari ni 228. Vituo vya afya karibu 500. Mambo mengi. Stendi ni nyingi mno katika Tanzania, stendi zilizojengwa, zingine zinaendelea kujengwa. Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM, ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumeupanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light. Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu. Na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo, tena zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya haya isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma,